Anaitwa Badman TUNDA MAN. Hii ilikuwa mwaka 2018. Baada ya hapo alikaa miaka kama mitatu hivi. 2001 akatoa Mimi Nakupenda ndo maana ngoma fulani hivi bang. Ukiona namna gani ambavyo Tunda alipotokea, unaweza kufikiria Tunda anarejea vipi?
2021.
Wakati unamfikiria anakuja kwa kuimbaimba na reggae na nini, anakuhamisha. Wakati unamfikiria Tunda sasa hivi anakuja hizo na nini, katuhamisha.
Tunahama.
Now.
Sasa hivi ni Badman, michano mmoja ya hatari sana.
Yes.
Kula tano mwanangu.
Hip hop melody fulani. Umeona?
Hongera sana bro.
Nakujua si mambo yako yale.
Unajua ukitoa ngoma fulani ukimwona producer mkubwa anafanya hivi. Afu ngoma inayosikika ni background Badman, ujue kaelewa.
Kabisa.
Sana. Sana.
Unaona Master J kafanya hivi.
Kama ngoma ni hatari.
Mimi mwenyewe nifanya hivi, sema hujaiona.
Ah. Afu leo nimepokea message kutoka kwa Adili.
Chapakazi.
Kanitumia message mwanangu, ba bonge la ngoma. Yaani kuna watu waki appreciate.
Ukiona ngoma unatoa, wale watu ambao ulikuwa nao wanakubali. Umeona Madii, nimeona wengi tu na ujue wewe umerejea kwenye sehemu ambayo unapaswa kuwepo.
Yes, pia unaona mapema Madii Instagram amepost.
Kabisa.
Hongera sana.
Bana nashukuru sana.
Ulikuwa unapata stress kama wanamuziki wengine wanaopata stress wanapokaa nje ya game kwa muda, kwa sababu ulikaa miaka mitatu ukatuletea Nakupenda, ni ngoma ambayo pia ilifanya vizuri.
Hadi bosi moja huyu kajirekodi.
Yes.
Si mchezo.
Haukupata stress ya kufikiria unarejea vipi kwenye game?
Mi huwa mziki kwanza haunipagi stress. Yaani katika vitu ambazo sitaki vinipe stress ni mziki.
Muziki.
Maana ukinipa stress leo naweza kushangaa leo nimeingia kwenye mambo ambayo siyataki. Maana kuna watu wapo kabisa kuwafanya wanamuziki wa kibongo wapate stress. Yaani kuna watu wao kazi yao ni hiyo tu. Unajua zamani wakati sisi tunafanya music ilikuwa huwezi kumkabili TUNDA MAN kirahisi.
Sure.
Yaani huwezi kumuona kirahisi. Yaani utamuona kwenye interview, utamuona labda kwenye shows only.
Yeah. Bas.
Lakini this time unakuta mtu kumcheck, yani kumface Tunda rahisi. Yaani akaenda kwenye Instagram ya Tunda tu akicomment kampata Tunda direct.
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa?
Sure.
Kwa mtu anaweza kumwambia ah, bana nyimbo yenyewe hiyo mbaya tu, sijui hujui kuimba wewe kwa sababu uache tu. Kwa wale ukiwasikiliza wale, wanakutia yaani lazima kutia stress
Lazima utoke kwenye mstari. Kwa kwamba social media safari yani ndio inachangia pia kwa wanamuziki wengi kupata stress.
sana, kwa sababu watu wengi, kwa sababu kuna siku moja kuna Roma tulikuwa tumekaa kwenye ofisi ya Mheshimiwa Lowassa pale. Tumekaa pale mwana ngoma hii, ngoja nipandishe sasa hivi, kesho anachia ngoma yangu mpya. Sio kwa ngoma gani? Aja hiyo ngoma kwa hajaitoa bado, yani katiza tu kwamba kesho jamani
Kesho mzigo unakuja.
Kuna mzigo unatoka.
unadondoka. Basi mtu wa kwanza kabisa kucomment kaandika goma lenyewe itakuwa baya.
Yaani bado hajaisikia, hajaiona, lakini ameshatabiri kwamba ngoma itakuwa ni mbaya.
Hakusikia, hajui chochote kinachoimo mule, lakini mtu kaamua goma lenyewe itakuwa baya. Sio, umeelewa? Sasa assume mtu kama yule, afu ile message yake unaichukulia, inakuingia.
Personal. Sure.
Sio sasa ngoma yenyewe usitoe.
Yeah.
Sasa hawa wako wengi.
Okay.
Wako wengi. Yaani kweli sisi game yetu ina viraka vingi, yani pa kuziwa ni vingi. Lakini visikufanye vile viraka vikakufanya wewe uingie kwenye stress
Okay.
Wewe ni miongoni mwa wanamuziki ambao uko wazi kwamba wewe ni shabiki wa Simba.
kabisa.
Na ukiwa mwanamuziki unakuwa na mashabiki wa Simba na wa Yanga.
Yanga.
Na Yanga, yeah.
What?
Mashabiki wako wa muziki wako ambao ni mashabiki wa Yanga, huwa wanakuambia nini mnapokutana?
Hapo je, kuna vitu viwili. Ujue Simba na Yanga ni watani tu wa jadi.
Sawa.
Yaani mtu ambaye anachukulia Simba ananihukumu kupitia Simba yangu, huyo atakuwa sio mshabiki wa muziki.
Hakutendei yake.
Yaani sio kwanza mshabiki wa muziki, wala sio mshabiki wa mpira pia. Mpira ndio uko hivyo. Ndio maana unakuta mtu babake Simba yeye akawa Yanga, babake Yanga yeye akawa Simba, au mke wake Yanga yeye akawa Simba.
Yeye akawa Simba.
Yaani hiyo inatakiwa muwepo, challenge ziwepo ili Simba na Yanga ziendelee kusajili wachezaji wazuri, ziendelee kufika mbali, zilete heshima ya nchi.
Okay.
Lazima kuwe na vitu kama hivyo. Ndio maana unakuta leo mara Mario ameimbia Yanga, mara sijui Shilole ameimbia Yanga, Tunda kaimbia Simba. Yaani ndio vilivyo, yaani hivyo vitu ni vipo tu. Kwa mshabiki wa mpira atakuwa ujue kama kwenye msuala wa mpira naenda ku hivyo. Lakini swala la muziki mimi Yanga leo akinifuata nikaperform kwenye tafrija yao, lakini nipige magoma yangu kina Badman kina nini, nisiguse swala lolote. Nachukua kibunda naweka mfano na kufungua.
Unafanya kazi.
Akisema sharti moja kwamba wakuvishe na jezi, kibunda tu jezi.
Lakini swala tu kama nikifika pale nisifie, hiyo ndo mbaya. Yaani hiyo ndo kinataka kama milioni 100 na iacha pembeni.
Kwa kama bila jezi utafanya.
Au kuisifia tu. Yaani bwana kwa sababu Yanga inakuta kwenye show yao, kwa hiyo isifie tu Yanga. Au hela yao nimeikosa.
Unaiacha hivi?
Naacha hela.
Kwa nini nisifie Yanga wakati mimi mshabiki wa Simba?
Na hiyo hali ya kwamba wewe ni mshabiki wa Simba, kwamba watu wote wanajua kwamba Tunda ni mshabiki wa Simba, haijakupa shida au haijakupa shida kwenye kazi zako?
Mwanzo kabisa unajua mimi ndio mwanamuziki wa kwanza kuimbia club kubwa. Yaani mimi ndio wa kwanza, yaani wewe assume hakuna msanii yoyote ambaye ameshawahi kuimbia club yoyote. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Na nilivyokuwa wa kwanza nilipata comments nyingi sana kwa unagawa mashabiki, sio nini, mashabiki wako wengine sio wako huku. Lakini baadaye akaja kwa wasanii kibao wanafanya hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilitoa tu mwanga na niliamini kwamba kumuelewa ataelewa tu.
Ataelewa,
Kwa sababu mimi mapenzi yangu ni yale. Basi kwa hivyo kama hivyo basi ningekuwa nimeoa Mluguru, Wazaramo wani mind. Kwa nini nimeoa Mluguru? Kwa nini hujamuoa Mzaramo mwenzetu? Mbona wakasiriki? Kile kinachokifanya mimi au mimi niko CCM, kwa nini nina CCM? Utasema tutakutenga. Haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
Kwenye vitu ambavyo mimi navipenda, sio lazima uvipende. Ila kwenye mziki wangu, wewe mshabiki wa mziki wangu, penda mziki wangu. Only. Vitu vingine niachie mimi nitadili navyo.
Sawa, turejee kwenye Badman.
Yeah.
Ndo habari ya mjini sasa hivi.
Kabisa.
Yaani kila sehemu ni hashtag Badman.
Ngoma
Badman.
Ni ngoma ambayo imekurejesha kuliko pengine ile ngoma ambayo ilipita.
Yeah.
Imekurejesha kwenye piki ya juu sana. Yaani inawezekana hata kuna baadhi ya wanamuziki wengine unawatishia hiyo hali.
Na nyimbo yangu ya kwanza, wasanii wenzangu kupata comments nyingi za wasanii wenzangu kuliko za mashabiki wangu.
Yes.
Yaani unajua katika contact yangu naweza kukutana na namba chache za wasanii wenzangu kuliko za rafiki zangu tu wa kawaida.
Okay.
Lakini hii ngoma imefanya mashabiki, yani wasanii wenzangu, hata ambao
Wasanii wenzako,
Wamekupa comment nyingi.
hawana namba zangu, basi wameipata namba yangu na wamenipongeza kwenye hili kuliko watu ambao na deal nao tofauti na wanamuziki ni wengi kuliko wanamuziki. Lakini kwenye hii ngoma nilipata comments nyingi za wasanii wenzangu kuliko wa kawaida.
Kuliko mashabiki Na hii na kwa nini imekaa kwamba labda ni uandishi wa tofauti na ngoma yako za nyuma ulikuwa unaandika wewe mwenyewe, ama kwenye hii ngoma kuna mtu ambaye amehusika kuandika ngoma nzima?
Mimi sio hii ngoma. Mimi sana nishai kusemaga, yani mimi nishatunga ngoma nyingi sana. Mimi nishatungia watu unajua. Kina Matonya nishatungia Mavailete, nishakuwa magoma makubwa sana.
Sure.
Mimi nina IQ kubwa ya kuandika nyimbo kuliko hata kuimba. Mimi zamani nilikuwa soma, ingekuwa soma Matonya kuniuziuzi tu hapa, ningekuwa mpaka sasa hivi ningekuwa naimba tu. Ningekuwa natunga tu, Ningekuwa siimbi.
Ningekuwa natunga kwa wimbi. Kwa bwana kuhusu kama na wewe wimbi.
Matonya alikuuzi nini?
Si kama hivyo ni mtu unamwandikia Credits.
Afu atoe credit.
Unajua kitu kikubwa ni kwamba kusema tu. Alafu kusema kina Michael Jackson wanatungiwa mangoma makubwa, wanaimba. Sio kwamba eti mimi nikikutungia kwamba wewe huwezi kutunga. No. Unaweza kuwa mtunzi mzuri lakini ukapenda nilichofanya mimi ukakifanya. Mimi nimetungiwa ngoma kibao, nimetungiwa ngoma. Yaani ngoma zangu katika kama 4 hivi nimetungiwa. Mama Kijacho yule bwana anasema yeye nimetungiwa na dogo mmoja anaitwa Sungura.
Okay.
Tanaiza alifanya kwenye nani? Kwenye maumivu ndo ya kwanza, kesa unajipanga kwa kujipo. Leo umekosa kesho.
Yes.
Ngoma Tip Top alifanya verse ya kwanza.
Yes,
Ile verse ya kwanza ya kwenye sasa angalia sasa. Verse ya kwanza ambayo amefanya yule dogo katika ngoma Tip Top nimeandika mimi yote.
Wewe ndo umeandika.
Yote ile maumivu ndo ya kwanza, kisa unajipanga, nimeandika yote ile.
Kafanya yeye.
Nikamkabidhi yule mdogo afanye. Alafu yeye akaja kunigia nyimbo ya Mama Kijacho.
Nzima.
Nimefanya yote. Yaani nimebadilisha tu sehemu ndogo tu. Lakini asilimia Yaani ujue sometimes ujue mimi kichwa changu sasa hivi kina mambo mengi.
Ndo muziki jinsi ambavyo unatakiwa uwe.
Kinajali familia, kinaangalia sijui mambo sijui biashara yako imeenda vibaya.
Mambo ya Simba, mambo.
Mwanzo unashangaa na bajaji yako moja wewe lori imepitiwa, unaanza imeisha hujaisha. Yaani sasa kuna vitu vingi kwenye kichwa chako kukaa tena ku create kitu ambacho Watanzania milioni 40 kuja kukipenda. Inaweza kuwa unaweza, lakini sasa ile mood unayo?
Time.
Sababu mood yako imechanganyika na vitu kibao. Lakini sasa mimi I have a studio. Na ninaambia mimi studio yangu nimeiweka kwa mimi hapa na mahitaji madogo madogo. Ndio maana hata underground akija ambaye anajua kuimba sana, namwambia record bure. Kwa sababu na wadogo pale kama wanne watano. Kwa siku naweza nikafika pale na mood zangu, nachezea simu huko nasikiliza, so wadogo wanaimba imba, wanaimba imba, wanaimba imba, wanasikiliza ngoma zao, bwana hii ya nani bwana, imba vipi sisi mwa brother fresh tu, nikachukua ile ngoma nikajua inaifanyaje fanyaje, ikawa ngoma kubwa.
Okay.
Sasa sisi wasanii wazee wengi sisi wa zamani wanataka wao wanaamini tu uwezo wao. Uwezo wako mimi nakwambia, uwezo kwa mkubwa sana, lakini usifike kwenye Age ya sasa.
Sure.
Unajua sababu sisi kwa sasa hivi kuna watu wengine wamekuja kwenye muziki.
Yeah, kuna generation nyingine.
Kwa mashabiki nyingine. Kwa hiyo ukiangalia tu ukiang'ang'ania kuimba kuwaimbia kina TC
Mashabiki.
Wale watu wako wa zamani.
Wa zamani.
kwa sababu sisi mashabiki wetu wa zamani sasa hivi madingi. Sasa hivi mtu hata muziki hataki, mwingine tu anaangalia tu kwenye TV tu ana enjoy, unajua zile. Yaani sio mashabiki kwa kusema kuomba nyimbo wala kupost. Ila kuna generation ya sasa hivi unaifikiaje wewe?
Okay.
Ujue hata bidhaa, mfano Azam Energy tuseme, si ndio? Utakapoiona mwaka huu, mwakani huwezi kuta chupa ile ile.
Lazima itakuja imebadilika.
Ona ina blandiwa, inafanyaje, uje?
Kutokana na wateja wenye mahitaji ya wateja.
Yaani uje, sisi ni biashara.
Sure.
Kwa sisi kwenye uvaaji, kwenye uimbaji, lazima Inspector Harun sio Inspector Harun ule ule mpesi mkubwa,
Mibwaga.
Kubwa.
mibwaga mvute unajua zile. We brand. Wakati kipindi kile ilikuwa ile ndio brand yako. Lakini this time ni fashion zimebadilika, watu
Yeah.
Audience imebadilika.
wengine
Kwa wasanii wengi wanafeli kwa sababu ya kutokukubali kubadilika kulingana na wakati.
Kubadilika kwamba anataka yule yule wa zamani arudi kwenye game sasa hivi.
kutokana na biashara. Wewe angalia biashara zote. Wewe angalia mimi kama mwaka 2000 na ngapi wakati unaona hiyo biashara, saa hizi ukija na wewe huwezi kuwa sawa.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ndo kama sisi wanamuziki. Yaani ndo kwa kule unavyokuimba, kuvaa, kunini, lazima uchange kutokana na watu sasa hivi wanavyotaka.
Birdman ni miongoni mwa majina ya wanamuziki wakubwa Marekani. Birdman yupo, cheza basket, Birdman yupo, alifanya vitu vikubwa sana. Idea ya Birdman ilikujaje?
Birdman niliona kwenye muziki kuna sala kubwa sana la kudharauliana.
Okay.
Hilo nililiona. Yaani mtu sasa hivi anaweza akawa kafanya ngoma kubwa, yaani ni mdogo lakini kafanya ngoma kubwa. Yaani mfano labda unakutana na mtoto tu katoa ngoma moja tu ikawa kubwa.
Okay.
Basi mkikutana sehemu kwenye show watu wawili, basi yani anaonekana sasa yeye ni wewe uniambie kitu.
Kavimba.
Unajua zile ndio uniambie kitu. Si upendi yako umenielewa. Na wewe unazijua hizo. Yaani ile kumheshimu.
Ila ajui nyie
Yaani kwamba yeye ametoa ngoma moja.
Yaani ajui kwamba bila sisi, yaani hata yeye saizi watu watatu usingemsikiliza. Yaani unajua katika muziki kuna watu bidi tuwashukuru kwa namna moja au nyingine kwa kufikisha muziki sehemu nyingine.
Yeah. Sure.
Mimi ndio maana Master J alivyojirekodi ile ngoma yangu, unajua hakujua tu. Lakini ile nilikuwa nasinzia sinzia ujue.
Ni kitu kikubwa, ndio maana mimi nikatolea mfano pia.
Sababu ile post mimi niliona usiku baada ya kufanya maikaika sio ya kuzindua ngoma nini nini. Usiku yani nipo kitandani huku nasinzia, lakini bado kuna kupost Master J kapost. Yaani usingizi uliisha. Yaani usingizi nikasema nikasema ni Master J, Master J kweli huyu.
Uliisha hapo hapo.
Nikasema yani wewe unajua Master J unajua ni yani huu muziki yani kama ndio ule msingi wa BongoFlava wote ule kina Master J kina P-Funk ndio wameitengeneza.
Naelewa. Yes.
Na mimi Master J nilikutana naye sijaanza hata kuimba na nyimbo hii.
Yeah. Moja.
Mimi nilikuwa chini ya Bongo Records. Kwa Master nani P-Funk alinichukuaga. Kwa hiyo alikuwa anipeleka kwa Master J kwa kukutana kule Seacliff, kuna kwa kukutana naye ananiambia msikize dogo huyo. Mimi naimba pale mpaka sijui mpaka sielewi. Sio wewe uelewi.
Unaimba sana.
Yaani naimba mpaka nakaa pale nakuwa nakaa kwa hiyo nilikuwa nawaogopa, nakaa nao meza moja, mimi mdogo sijui chochote. Lakini nimefanya mahiti kibao. Sijai kupata hongera ya kutoka kwa legend kama wale ambao nilikuwa nakaa nao kipindi kile.
Sure.
Okay.
Lakini this time nimepata. Kwa ni kitu kikubwa ambacho hakujua tu kama kafanya kitu gani, lakini ni kitu kikubwa. Ndio maana ile post ile sikutaka kuirepost.
Okay.
Nimeirecord then nikaiweka kama ilivyo. Na ninayo kwenye simu yangu muda wote.
Memory.
Memory.
Kabisa.
Kwa hiyo Birdman ni wazo la heshima.
Nikajua tu ni heshima kwa sababu unajua sasa hivi nilipofika lazima kuna watu unajua mimi ni mtu ambaye naruhusu kila mtu anisogelee.
Tuheshimiane.
Yaani unajua mimi nilivyoishi ninavyoishi unanijua.
Sure.
Yaani kasichagui mfano huyu yani labda huyu mkubwa, mdogo, huyu ana uwezo mkubwa, hana uwezo kabisa. Yaani mimi kila mtu simpi hatua ya kunifikia.
Okay.
Yaani mimi lazima mtu yani hey, kaa hapa niambie, kaa hapa niambie, sogea niambie, sogea niambie. Kwa ile pia sio nzuri sana. Yaani kibinadamu ni nzuri, lakini ki brand ya music sio nzuri sana. Maana
Nini ambacho umejifunza sasa katika ukaribu ambao ulikuwa unatokea hivyo? Wewe umejifunza nini katika maisha ya muziki?
sasa hivi ni kutoa distance tu. Sasa hivi bro, ukikutana na mimi nje ya ofisi za Azam, tunaweza tusalimiane kama una namba yangu.
Anaongea vitu ambavyo tusije baadaye ukanilaumu tu.
Kwa na mimi mwanangu nikitoboa nje ya Azam tupeane distance
Yani distance iwepo.
ili tuheshimiane.
Yani ili heshima iwepo.
Distance lazima iwepo.
Nikija kwenye ofisi yako nitakuwa nakusikiliza bwana, tc kaa pale, yes, okay nifanyaje? Kaa vile, lakini ukitoka hapo kwenye hili jengo tukakutana sehemu kwenye mabata mabata, sio kwenye nini nini nini, baba tutakunishakia kwa watu kama yule jamaa yule bwana, sasa sio
Mjuani.
Hamna, kuna kitu kutoka kimetokea tu lazima.
ani ukaribu, yani unajua ukaribu unafanya vitu vingi sana, sababu sisi ujue
Kuchukuliana inafikia kipindi mnachukuliana poa eh.
Kuchukiana poa.
yeye mtu anakuchukua kama kawaida wakati sio kawaida.
Sio kawaida.
Yaani umeshaelewa, mtu anakuchukua wow, tunamwona fresh tu.
Fresh tu kawaida tu.
Sio ile fresh tu. Ah, ile fresh mbaya sana.
Kwa fresh vitu makubwa sana.
Mambo mabaya sana.
Mlikubaliana vipi na Harmonize mpaka mkasema sasa tutengeneze Badman? Yaani mimi nataka ile wazo ndio heshima, na kwa nini Harmonize asingekuwa mtu mwingine kwenye Badman?
Ile idea wakati tunairecord tulikuwa studio watu wanne. Tulikuwa studio, kuna producer wangu mmoja alikuwa anaitwa Singa, producer wa kwanza kabisa kutouch ile ngoma.
Okay.
Alafu kulikuwa kuna dogo mmoja anaitwa Kontawa.
Kontawa, yes.
Kontawa ndio.
Yes. Kuna dogo mwingine anaitwa Ashmu. Alafu mimi ndo nikaongea, yaani mimi niliwakuta wao studio. Maana mimi sometimes nikiona nyumbani sipaelewi na washandinga nini, naondoka studio pale, alafu nawatoa watu madogo. Tena kushangaa pale wakawa rekodi za hisia iwaki. Ah, bwana umeme tumeweka buku. Ah, ameweka buku, achukue ni kibunda ikaeke ni umeme, wanaika umeme ndio wanarekodi. Kwa wakati wa rekodi ile ngoma, wakati ile beat ilikuwa ni beat ya hip hop kabisa. Yaani kiki zake kum ka kum kum ka kabisa, yani ilikuwa ni hip hop.
Yeah.
Afu Kontawa ndo kaanza ile mimi sio mwanaume wa panga wala sio mwanaume wa shoka, ila na roho mbaya mpaka hiyo hizo kana chana sasa.
Yeah. Na Kontawa kwenye kuchana kuimba imba naye yumo.
Kuchana kwa vizuri, mstari.
Yaani ana hip hop melody fulani hivi, lakini yani achana kabisa kama ile kina Kalapina, analegeza kidogo.
Yes. Sure.
Akaona bwana, unajua nyimbo sio umri wako, hata usimalizie.
Ukamchana dogo.
Kama bwana nyimbo sio umri wako. Achana. Una hivi vitu sivyo unazoanza kuziimba kabla hujazimalizia, naona kabisa sio sifa zako. Au nyimbo unaweza usitoe leo. Kwa hiyo niachie mimi nimalizie.
Na mimi tuachie sisi mabadman.
Akasema basi poa, na noma. Kama singabewa turudi kwenye beat.
Okay.
Kurudi kwenye beat nikaambia unaona hizo percussion hizo zipige sasa, yani percussion ziweke kisasa sasa. Yani sio ki hip hop. Zio yani ziwe za kubang, yani ziwe za ki badman.
Yes.
Kwa sababu unajua kuna beat fulani hivi ukati kiuno, lakini unasikiza yani
Upo katikati.
Upo tu kila upo unalesa.
unajua badman ana mambo mengi hapa. Badman anaweza kasigina kichwa tu akasigina mguu. Kwa tukatafuta percussion ambazo zinaendana na ubadman.
Sure.
Tukapata ule mfumo wa beat ambao tunautaka, ndio tukaanza sasa kwenda kuimba. Kwa Kontawa akatoa maneno mengi sana katika ile verse.
Okay.
Okay.
Sana. Nikaandika mimi mbele kwa ndo nimetunga mimi. Yaani verse ikakamilika, mimi nikatumbukiza ile verse. Tukatupata verse moja na chorus. Hatujui tumshirikishe nani. Mimi na challenge madogo, tumtie nani hapo? Ah, tumtie fulani. Tumtie fulani. Tumtie fulani. Sasa kuna producer wangu mwingine alikuwa amekuja, lakini alikuwa ni producer mkubwa wa Mafia. Alikuja pale akasema bwana, kwanza kwa alipofika kwanza akasema, nyinyi wakati mnadili na nani na tumshirikishe, mimi ngoja niguse guse. Kwa hiyo akawa anaziswitch
Anaongeza ongezea
Anakazia.
sasa,
biti ya.
Yes.
kama kiki ilikuwa inagelegea na kaza, kuna kitu kama feelings zingine anaziongeza, kwa akaivaa ile beat kama umafia sasa.
Yeah.
Kaupiga umafia wake, afa kama tu ndio sikia nikwambie, hapa Harmonize mimi nakwambia. Afu kusema tu Harmonize hamna mtu anompinga. Eh, bwana kweli,
Mkafikiria lile
ah, tufikie tu kwamba yani Hamo ana
Kikozi.
Ana Badman, sure.
ubadman, yani lifestyle yake ni sio mtu wa kufake fake, ana ubadman. Afu ile beat ambayo inagonga mule, yani ngoma ambazo Harmonize kashaziimba imba kama mbili tatu hivi. Kwa hiyo yani kwa Harmonize kama vitu tumemchukua tumempeleka nyumbani.
Okay.
Nyumbani, yeah.
Wewe hujawahi kufanya kazi na Harmonize?
Sijai kufanya naye. Sikuwa na namba yake.
Na ndo mara ya kwanza.
Sikuwa mshikaji wake. Yani Sijui umeelewa yani.
Ilikuwaje? Kwa sababu Harmonize yeye ni shabiki wa Yanga, alafu anapigiwa simu na shabiki wa Simba.
Na shabiki wa Simba.
Ndio mziki, lakini ilikuwaje sasa hapo?
Yani haikuwa, yani mimi nilitafuta namba yake na nikapata na nikamtext. Sababu ile ngoma ni studio nikaingiza kwenye simu, nikaona mambo vipi Tunda Man hapa bwana. Hebu sikiliza hiyo kitu mdogo wangu. Tulikuwa kama saa 8 hivi siku ya Ijumaa, ilikuwa kama saa 8 hivi, nikamtumia hiyo text. Nikaona kamefungua nini, lakini saa 9 imefika hajajibu chochote. Kanaweza ndozia vitu sitaki.
Utaki bado bado.